Kama ambavyo unashuhudia ni baadhi ya abiria wakiwa wamekaa. Mtazamaji, hiki sio kikao cha harusi wala pengine ni msiba, hapana. Ni abiria ambao wanajiandaa kuelekea mikoani, lakini kutokana na uchache wa mabasi kwenye kituo cha Ubungo hadi hivi sasa bado wanasubiria mabasi haya. Wengi wamejitokeza tangu saa 12 alfajiri, lakini hadi kufikia muda wa saa 6 mchana bado walikuwa hawajafanikiwa kusafiri kutokana na uhaba wa mabasi. Star TV imeshuhudia wingi wa watu kwenye kituo hicho wakiwa wamekaa kwenye makundi, huku wakitafakari ni muda gani watasafiri bila kupata majibu. Rachel Samuel ni mwanafunzi ambaye anasafiri kuelekea mkoani Morogoro kuwahi masomo yanayoanza Jumatatu hii, lakini amejikuta akichukua muda mrefu kupata usafiri, huku baadhi ya abiria nao wakilalamikia juu ya hali hiyo.
Tumechelewa kuondoka kwa sababu mabasi yalikuwa ya shida. Maana kuna ingine tumefika asubuhi sana afu tukaanza kutafuta usafiri, ndo kama hivi tumepata tu ile basi na still zilikuwa zimebaki chache.
Hapa tunasubiri usafiri tuelekee Tanga. Unajua sasa hivi likizo, abiria ni wengi, magari machache. Kwa hiyo tumekata tiketi mabasi ambayo yanakuja saa 6 kuondoka saa 7.
Maana miaka yote ukifika mwezi huu lazima wanafunzi wanasafiri, lazima tuwe wengi sana. Hatuwezi tukalaumu kwamba leo yamekuwa machache. Hapana, ni kama kawaida. Iliyobaki wasafiri ni wengi kwa kutokana na wanafunzi.
Star TV imemtafuta meneja wa kituo cha mabasi ya Ubungo, Imani Kasagala, ili kuzungumzia sababu iliyopelekea hali hiyo kutokea, ambapo anatoa siri ya hali hiyo.
Siri kubwa kwanza ni msimu wenyewe, watu wanarudi makazini na wengine wanaenda mashuleni, lakini pia udhibiti wa serikali wa sasa hivi kuhakikisha kwamba magari yenye kasoro hayaondoki, nayo yanaweza kuwa yamechangia, kwa sababu gari sasa hivi ikiwa umesha detect tu la kasoro, huwezi kuruhusu lisafiri ili kupunguza wingi wa ajali. Ndio maana unaona eneo hili linajaa magari haya, yako chini ya matengenezo. Baada ya matengenezo tena itakaguliwa, litapata kibali cha kuendelea kusafirisha abiria.
Hata hivyo, meneja wa usalama barabarani na mazingira kutoka Sumatra, Geoffrey Silinda, amesema wanajitahidi kuhakikisha wanatoa msaada kwa abiria hao ili waweze kusafiri, ikiwemo kutoa vibali kwa baadhi ya daladala kusafirisha abiria.
Kama mamlaka huwa tunatoa leseni kwa mabasi kwenda sehemu mbalimbali, lakini ndugu mtangazaji, kutokana na hali ambayo kama ambavyo unaiona, imetupasa kutoa leseni za muda au vibali vya muda ili kuwawezesha abiria hawa kwenda sehemu ambazo wanahitaji kwenda. Mpaka asubuhi hii, mpaka hivi sasa tunavyozungumza, ndugu mtangazaji, tumeshatoa vibali vipatavyo 30 na jana tulikuwa tumetoa vibali 28. Hii yote ikiwa ni katika kuongezea supply ya mabasi yaweze kutoa huduma na kuwabeba hao abiria kuwapeleka huko mikoani.
Hadi Star TV inaondoka kituoni hapo, bado abiria wengi walikuwa bado hawajapata usafiri. Pamoja na wengine kulalamika kwamba wamekosa usafiri, lakini baadhi yao wamefanikiwa kupata na wanajiandaa na safari. Lakini katika mabasi haya wanafunzi na kwa ujumla niseme na watoto wameonekana kuwa wengi katika mabasi, kama ambavyo unashuhudia watoto ni wengi kweli kweli. Hebu simameni, simameni watoto. Kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, kutoka hapa Ubungo, kituo cha mabasi jijini Dar es Salaam. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.